KTN.
Thanks, Bentura. To other stories making headlines, and one person died on the spot while several others sustained serious injuries after a section of a luxurious five-storey building under construction at Twiga Beach in Watamu collapsed Monday afternoon. The building is reportedly being built within the 30 meters mark from the high water mark, which is illegal, but the investor allegedly got approvals for the construction despite protests from local community and conservationists in Watamu. What began like a normal working day for the construction workers ended in tragedy after the basement area they were pouring concrete on collapsed, leaving one person dead. The tragedy attracted hundreds of onlookers, including beach operators, tour guides, tourists, and community members living around the area.
Watu wa mtu mmoja majeruhi wawili, tukawapeleka hospitali na wengine tukaenda kumzika. Mara pili kukafa mjaluo mmoja, nikataka kuja lakini venye nilipelekwa mbio mimi kama chairman of the MU nilipoleta hiyo ripoti nikashindwa, nikasema mimi pale siwezi fika, nilikuwa na hofu kusema kweli.
Hali hii ya leo ambayo imetokea kwa hii gorofa, na tayari tumeona kwamba tumepoteza kijana mmoja na ule uchafu, ama baada ya kwamba anafanya ile foundation, huyu Alfonso yule mzungu ambaye amejenga hii gorofa.
Hii chuma imejengwa ni chuma ambayo haistahili. Alafu kama mjengo unajengwa huwezi kuweka pila ndogo ukazunguka na mabati. Pila zake ni ndogo, hazistahili kujenga kuchukua ile weight. Alafu vyuma vyenyewe havikushikanishwa, vyuma vinatakiwa vipitane, hesabu ya kifundi. Hapa ndio mwisho, wanaweka chuma mwisho, wanamimina. Hiyo mjengo lazima tabomoka. Na sasa hii kuongea hivi, huu mjengo ni usimamishwe kabisa.
Tunaomba hizi aibu za kuua, hata unauza mazingira kwa sababu upewe pesa, ama mambo ya kuwa unaua wananchi kwa sababu umepewa kitu kidogo. Wewe ni physical, sijui ni physical planner, wewe sijui ni mtu wa NEMA, wewe sijui nini, ofisi zote hizo, alafu unahalalisha mjengo ambao utakuja kuua watu, mjengo ambao uko ndani ya maji.
To the education sector now, and another school, Jomo Kenyatta Boys High School in Nakuru County,